Mwanzoni hatukuamini kama ni ajali, labda tulidhani labda ni kitu kingine, lakini kwa mujibu wa tulivyoelezwa ni kweli ni kama inaonyesha kwa sehemu kubwa ni ajali. Damu zimetapakaa mwili mzima, sehemu ya kiuno kwenda chini. Ilionyesha tu kwamba hiyo gari ilipita juu yake.
Kwa mara ya mwisho kwa kweli jana huyu bwana nilikuwa naye katika mazingira alikuwa anafanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu, tukawa tumekana mpaka kwenye saa 3. Baada hapo tukaachana, akapanda gari kwenda kwake na mimi nikaenda kwangu.
Tuko hapa katika kijiji cha Kitefu, kitongoji cha Kimandafu, eneo maarufu kama Maloloni, kata ya Maji ya Chai, wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Na tumefika hapa katika makazi ya aliyekuwa katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania Wilhelm Gidabuday, ambaye amepatwa na umauti baada ya kupatwa na ajali iliyotokea usiku wa tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Na Gidabuday anatajwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika kukuza mchezo wa riadha Tanzania, na inatajwa kwamba ametumikia tasnia hii kwa takribani miaka 30, na alianza tangu akiwa kidato cha 4, lakini pia mafanikio yake yalionekana mara baada ya kupata ufadhili wa kwenda kusoma nchini Marekani, lakini pia kwenda kupata mafunzo akiwa huko. Pia aliweza kuacha rekodi katika ngazi ya vyuo vikuu kwa uwezo wake. Tumefika hapa, tumepata nafasi ya kuzungumza na familia, mke wake, lakini pia viongozi wa riadha Tanzania.
Naitwa Eva Baltazari Gidabuday, ni mke wa marehemu Wilhelm Francis Gidabuday. Muda wa saa 6:30 hadi saa 7 nilipigiwa simu na mtu aliyekuwa akitumia namba ya simu ya Wilhelm kuniarifu kwamba amepatwa na ajali. Baada ya kufuatilia wakaniambia anaendelea vizuri, ila wakataka niende huko usiku huo huo nimfuate. Nikawa nimewashirikisha majirani wamfuatilie walioko karibu pale na alikopatia ajali. Majirani walipofika pale ndio wakanifahamisha tena kunipigia simu kwamba amepata ajali, ameumia sana na sidhani kama angepona. Ndio kuanzia hapo, baada ya hapo simu iliyofuata kwa kutumia hiyo hiyo simu ya mume wangu ni ya traffic aliyefika hapo kwenye tukio. Akanijulisha kwamba tunaondoka naye, huyu mtu hayupo, nijikaze tu kwamba huyu mtu hayupo tena, ameshafariki. Kwa hivyo tukaendelea kuarifiana majirani kwa ndugu, tukatoa taarifa kwa ndugu wote wa vijijini na wa hapa mjini mpaka asubuhi tulipokwenda mochwari kufuatilia. Kwanza tulianza na polisi kwenda kufuatilia kilichotokea kwa yule aliyehusika kumtoa pale kwenye eneo la ajali mpaka kumpeleka hospitali. Kufika pale ndo akatuambia mochwari ya Usa ilijaa, wakampeleka Tengeru, ndo tukamkuta kule. Kufika pale tukamkuta damu zimetapakaa mwili mzima, sehemu ya kiuno kwenda chini. Ilionyesha tu kwamba hiyo gari ilipita juu yake. Kumuuliza yule traffic aliyemchukua nini kilichotokea, akasema kwa mujibu wa mtu aliyetoa taarifa ambaye ni askari aliyekuwa njiani kuelekea kazini kwake, alisema kwamba ni kama alisikia kishindo mbele yake. Aliposikia kishindo hilo gari halikusimama, lakini yeye aliposikia hicho kishindo akasimama kwenda kufuatilia kilichotokea. Kuja kuona akakuta mtu ameshaondoka, alishafariki. Ndio kuja kuanza kwenda mpaka Usa kutoa taarifa ili wamfuate, lakini hakujua alikopatia ajali, akawa amesema amepatia Maji ya Chai. Kufika Maji ya Chai wale matrafiki hawakuona mwili, wakaendelea kwenda kwenda mpaka hapo Maroroni walikokuta amefariki hapo na damu zikiwa zimetapakaa kila mahali. Ndiko nilivyopata taarifa hapo, na ndo mpaka hapa tulipo ndo taarifa nilioipata. Mwanzoni hatukuamini kama ni ajali, labda tulidhani labda ni kitu kingine, lakini kwa mujibu wa tulivyoelezwa ni kweli ni kama inaonyesha kwa sehemu kubwa ni ajali. Mume wangu yani Wilhelm kwenye riadha ni kwamba ana zaidi ya miaka 30 kwenye riadha, toka akiwa form 4 hadi alivyokuwa anakimbia UMISETA, akaja kuchukuliwa na wakala kutoka Marekani ambaye alitambua kipaji chake akampatia Shule ya kwenda kusoma Marekani scholarship. Kwa hivyo alivyofika huko Marekani aliendelea kusoma na kukimbia na kufanya mazoezi hadi alivyomaliza miaka yake miwili ya chuo. Baadaye akaenda chuo kikuu cha Life University ya Atlanta, Georgia, nako ni kwenda kusomea masuala ya michezo. Huko kote ni michezo na huku wanashindana huko ko. Akawa aliongoza sana kwenye mashindano ya NCAA ya Marekani ya wanafunzi. Kwa hiyo historia yake hiyo iko kwenye vitabu na kwenye mitandao ya kwamba aliongoza shuleni pake kwa muda mrefu shule ya Riverside Community College kwa wakati huo, ambako baada ya kumaliza hapo akahamishiwa Atlanta, Georgia, nako ni kwa ajili ya michezo hivyo hivyo. Alivyorudi Tanzania akawa ameendeleza hicho kipaji chake tu cha kuwa na kwenye michezo hadi alipopata nafasi ya ukatibu mkuu. Ameendelea kwenye michezo hadi amefufua riadha nyingi tu, marathon nyingi imeanza kwa kupitia yeye, kwa kuombwa ushauri, kwa kuandika maandiko mengi, kwa kuwaongoza. Kwa hivyo maisha yake yote ni riadha. Kwa sehemu kubwa maisha yake yote ni riadha, na ni kama professional yule, yani kwenye utaalamu wote wa riadha alisomea nchini Marekani na kuja kufanyia kazi nchini Tanzania.
Mimi ni mjomba wake. Kwa mara ya mwisho kweli jana huyu bwana nilikuwa naye katika mazingira alikuwa anafanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu, tukawa tumekana mpaka kwenye saa 3. Baada hapo tukaachana, akapanda gari kwenda kwake na mimi nikaenda kwangu. Hakuna lingine lililoniambia kwa kweli. Nasikitika. Ndio maana hata kuongea nashindwa. Nasikitika. Yeah. Kwanza nilipofika nyumbani simu yangu ilikuwa imezima chaji. Shemeji yangu yeye ambaye nimemhoji akanipigia simu saa 11 alfajiri kwa kutumia simu ya mke wangu kwamba mjomba wako haipo tena duniani. Kwa kweli imenitia simanzi kubwa sana.
Asante, mimi naitwa, jina langu ni Alfredo Shahanga, ni kwa upande wa michezo, kwa upande wa riadha ni mjumbe wa shirikisho la riadha Tanzania ambaye pia nawakilisha kanda ya kaskazini. Lakini vile vile kwenye jambo hili la ndugu yetu Wilhelm Francis Gidabuday ambaye ametutoka usiku wa kuamkia leo, mimi ni mwanafamilia wa karibu. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa kabisa sisi kama familia ya riadha na familia wanafamilia kwa ujumla tumepokea kifo cha ndugu yetu Wilhelm kwa masikitiko makubwa sana na kwa mshtuko mkubwa sana. Wilhelm amefariki akiwa bado ni tunda changa kabisa ambalo bado alikuwa anahitajika kwenye tasnia yetu ya riadha, ukizingatia kwamba yeye binafsi alikuwa mkimbiaji, lakini baada ya kustaafu mbio alikuwa katibu wa shirikisho la riadha Tanzania kuanzia mwaka 2016 hadi alipostaafu 2021. Na sio baada ya kustaafu hakuacha riadha, aliendelea kuwa mdau mzuri sana kwenye riadha, akishiriki katika matamasha mbalimbali na kujitoa katika kuendeleza mchezo wetu wa riadha. Hakika katika kifo chake cha Wilhelm tumepoteza mtu muhimu sana, na mpaka anafariki aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya marekebisho ya katiba ya shirikisho la riadha Tanzania, ambaye yeye alikuwa katibu wa kamati hiyo, kamati ambayo iliteuliwa na rais wa shirikisho ndugu yetu Silas Sangi. Na kamati hiyo ilifanya kazi yake kwa weledi mkubwa kabisa na iliweza kumaliza ule mchakato wa katiba. Walikabidhi katiba hiyo, rasimu ya katiba ya shirikisho walikabidhi tarehe 24 Mwanza baada ya mashindano ya taifa, na mimi nilikuwepo. Na kwa kweli nasema kwamba kifo hicho kwetu sisi familia ya riadha ni pigo kubwa sana sana sana, na hatutaweza kumkosoa Mwenyezi Mungu, ndio mwenye mapenzi kuliko sisi, amempenda kuliko sisi. Kwa hiyo tumepokea yote hayo, lakini ni kwa uchungu, na kwetu sisi ni pengo kubwa sana. Uzuri Wilhelm mambo yake anajitangaza mwenyewe, hata huna haja ya kuuliza, maana kila siku utakuwa unamsikia leo atasema hiki, kesho anasema hiki, na siku zote analenga ku yale ambayo ni mazuri katika kuendeleza mchezo wetu wa riadha. Kwa hiyo ana mambo mengi, maono mengi mazuri ambayo mengine yamesaidia katika kuendeleza mchezo wetu wa riadha. Kwa hiyo kwa wakati huo niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu huko alikoenda, amjalie pumziko la milele, lakini alikuwa na mambo mengi sana ambayo naamini hata tukiendelea kuyafanyia kazi yatasaidia katika maendeleo ya mchezo wetu wa riadha. Nikwambie tu kwamba pengo hilo sio dogo, ni pengo kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba umri wake ulikuwa bado ni mdogo. Kwa Tulikuwa naamini kwamba alikuwa na bado ana nafasi na ana muda mkubwa sana wa kutumikia kwenye riadha kuliko sisi wazee ambao tumeanza kusogea sogea. Ndio vijana ambao tulikuwa tunategemea kwamba baada hata wazee wengine ambao wako kwenye uongozi mbalimbali wao ndio wangekuja kupokea uongozi kama ule. Sasa vijana wanaondoka wanaacha wazee, ni pigo kubwa sana kwa kweli. Asante sana. Kama kuna Wilhelm Francis Gidabuday alikuwa na taasisi yake inaitwa Gidabuday Sports Tourism Foundation ambayo kwa karibu miaka miwili mitatu imekuwa ikifanya mashindano mbalimbali, imekuwa ikifanya matamasha mbalimbali, imekuwa pia ikitoa misaada mbalimbali kwa wachezaji wetu wanaochipukia. Wametoa kwa mfano mwaka huu vifaa, ikiwepo viatu, ikiwepo nini na nini. Ile yote ni kuonyesha kwamba alikuwa na nia ya kujenga mchezo wa riadha, hasa kuendeleza vijana wale ambao walikuwa wanaonekana kwamba wanaweza, lakini walikuwa wanahitaji kunyanyuliwa. Kwa hiyo bado hiyo ni legacy ambayo kwetu sisi ni legacy ambayo inafaa kuendelea kuigwa na ni pengo kubwa sana.
Majina naitwa Matayo Sete Urio, mwenyekiti wa kitongoji cha Kimandafu, kijiji cha Kitefu. Ile eneo la barabara watu huwa wanapoteza maisha, ni kweli, kwa sababu pale hatuna kivuko, lakini watu ni wengi pale, yaani makazi ya watu ni mengi, lakini pale hatuna huduma ya kivuko. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia serikali kupitia TANROADS watusaidie pale tuweze kupata kivuko. Pale walishapoteza maisha watu watatu, lakini pia na mtoto mmoja alikuwa anasoma shule ya msingi ya Kimandafu, pia alishapoteza maisha pale. Lile eneo unapotokea njia ya ng'ombe, yani unapotokea Arusha, kuna eneo linaloitwa njia ya ng'ombe. Pale kuna kama mserereko. Kwa kutoka pale liko kuna dauni kushika mlima Katiti. Kwa eneo lile ni eneo ambalo mara nyingi madereva wanapoachia kutoka njia ya ng'ombe kuelekea Katiti wanakimbiza tu bila kuangalia kuna mji pale. Ndio. Kuna hatua ambazo tulishachukua. Kwa mfano kipindi cha zamani mtoto alipogongwa kwa mtoto wa shule wa Kimandafu ilisababisha mpaka mbunge akaja. Kuna mbunge alikuwa anaitwa Nasari, akafika pale akaahidi kuwa atashirikisha watu wa TANROADS watakuja kuangalia lile eneo. Lakini kilichofanyika, waliacha lile eneo wakaenda shule ya msingi kuweka zile rasta zile, kuweka zile zebra wakaziweka. Lakini eneo husika ambalo sasa huyu bwana alipatia ajali bado halijawekwa chochote.
Rekodi zitamkumbuka Gidabuday kwa alama aliyoiacha katika mchezo wa riadha Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kwa kipaji chake kilichotukuka katika kushiriki kwenye michezo mbalimbali duniani. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo maarufu kama Maloloni, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, alipo makazi ya marehemu Gidabuday. Mimi ni Msagati Julius.